Basi asante baba wa kivita na historia ya dunia, asante sana, asante sana. Sasa kuna jambo nimejaribu kuliona hapa na kifupi linasikitisha sana kwa sisi viongozi wa Afrika. Sisi viongozi wa Afrika ambao tumeshindwa kujifunza. Hili jambo linasikitisha sana. Nimekumbuka kipindi Robert Matibili Constantino Mugabe akiwa anapinduliwa madarakani kwa njia ya kawaida tu, kwa njia mapasipo umwagaji damu. Waliompindua Robert Mugabe ni vijana wake mwenyewe, wakina Emerson Mnangagwa na wengine wengi ambao wamekuwa vijana wake mwenyewe ambao wamewalea na kuwakuza. Robert Mugabe ameendesha ile nchi kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi sana, mpaka umri ukafika akawa amezeeka. Mugabe anasinzia, ndio anataka kuendelea kuwa madarakani, lakini mwili wa Mugabe unagoma kwa sababu umri umeenda. Umri umeenda, muda umetaradadi. Ndio mambo yale yale ya kwamba mkojo huu mkojo mdogo mdogo, mwisho wa siku basi huwa unaloanisha chupi. Mzanza wa mbuzi, mtoto alimpanda mama. Mambo haya haya, mambo haya haya ya kwamba kuchamba kwingi, kuchamba kwingi, kuchamba kwingi na kuchamba kwingi, basi mwisho wa siku basi kuondoka na mavi. Sasa mpaka Mugabe amefika umri kama ule akawa ameondolewa madarakani. Umri umeenda, na stress za kuondolewa madarakani ni nyingi. Sasa unajiuliza Mugabe inakuwaje? Unajiuliza Mugabe hapa sasa inakuwaje? Umri umeenda na kapinduliwa madarakani. Ndio familia yake haikupenda, lakini sasa pengine Mugabe alitamani, ila pengine Mugabe, tunasema kwamba Mugabe alichokwama ni kitu kimoja. Mugabe alichokwama ni kitu hiki kimoja, kushindwa kuandaa viongozi wengine ndani ya chama. Hicho ndicho alichokwama, na kuandaa mazingira ya mke wake kuongoza taifa la Zimbabwe. Hapo ndipo ambapo pengine alipokwama, au pengine hakuona mtu ambaye anakuwa anafaa kufiti. Mwisho wa siku akajikuta amezeekea pale, akapinduliwa, na miaka michache basi Robert Matibili Constantino Mugabe basi akaaga dunia. Ilikuwa ni fedhea kubwa, ilikuwa ni karaha na aibu kubwa vivyo hivyo. Sasa najiuliza, kwa mfano rais wa Gabon Ali Bongo. Ali Bongo, nchi na watu milioni 2 na laki 4 laki 5, ile kanchi kadogo sana. Ambapo hata mimi nikipoa, yani hata mimi mwenyewe hapa nikipoa, japo nisiongee sana, swala la uongozi lina changamoto zake, lakini hapana bwana, miaka 53 baba kaongoza, mtoto kaongoza, bado tu nchi ni masikini asilimia 33. Sasa unajiuliza hawa viongozi wanajilimbikizia mali mno mpaka inapitiliza. Wanasahau kuwahudumia wananchi wao. Wanasahau kwamba the only responsibility of the people is to serve the people. Hakuna njia nyingine. The only responsibility of a leader it is to serve the people. Hakuna njia nyingine. Sasa unakuta Afrika ina ukiritimba mwingi, Afrika ina bureaucracy nyingi, Afrika katika ranking za uongozi kuna utapeli mwingi, kuna ulugaluga mwingi. Mwisho siku tunachelewa kupiga hatua. Mwisho siku mitafaruko ya hapa na pale ndio inatokea. Ali Bongo amezungumza leo kwa mara ya kwanza. Amezungumza kwa mara ya kwanza. Baba yake, kama nilivyozungumza, baba yake Ali Bongo naye alikuwa ni mbabe hivyo hivyo. Mbabe hivyo hivyo, lakini sasa hata basi ukiwa dikteta, hatukatai mtu kuwa dikteta. Hatukatai mtu kuwa mtata. Njia pekee ya wewe kuendelea kubaki madarakani ni wewe kuleta maendeleo na usawa ndani ya jamii unayoiongoza. Basi yaani wewe kaa miaka 100, as long as unaleta maendeleo na usawa katika jamii yako, yani nchi inapiga hatua kila siku, wewe ongoza hata miaka 500, hakuna mtu atahangaika na wewe. Kwa sababu lengo kubwa ni kuwahudumia watu. One of the responsibility of a leader is to serve the people. To serve the people, not to exercise the power that you have, to serve the people.
Sasa watu wengi wajisahau, wanafikiri kuwa kiongozi ni ku exercise the power. Hapana. Kuwa kiongozi sio uwanja wa majaribio wa kukanyaga watu. Mwisho wa siku sasa mambo yanakuwa hayaeleweki. Sasa Ali Bongo. Ali Bongo baba yake ameongoza nchi ile kwa miaka 42. Baba yake mzazi. Kwanza wananzengo ama wanyalukusa ama wazee wa mpekeche mpekeche, niwaalike mimi ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo na kuishi maisha ambayo ni halisi zaidi. Utapiga namba 07 87 14 52 65, 07 87 14 52 basi 65. Hii namba ni ya WhatsApp tu ili uunganishwe ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Baba yake Ali Bongo ameongoza ile nchi kwa miaka 42 toka 67 mpaka 2008 2009. Baba yake Ali Bongo. Na baba yake Ali Bongo, mzee Omar Bongo, alikuwa anataka kuendelea kutawala hiyo nchi ya Gabon mpaka si afie kwenye kiti. Umeona? Afie kwenye kiti labda. Baba yake Ali Bongo, mzee Omar Bongo mwenyewe. Sasa wote hawa walikuwa ni vibaraka wa Ufaransa, wote hawa vibaraka wa magharibi, wote hawa. Wa magharibi wao hawana shida. Wa magharibi wao hawana shida. As long as wewe unachokifanya kwamba unalinda maslahi yao wewe kaa madarakani hata miaka 50. As long as wewe unalinda maslahi yao wao wenyewe, na kuwasahau wananchi wako wewe, unalinda makampuni ya wazungu wewe, wao wa magharibi hawana shida, kaa hata miaka 200 hawata kupindua, hata kipindua. Lakini ukileta chokochoko ukaanza kukomana maslahi yao kuwakandamiza na nini, wazungu hauchukui raundi, wanakupindua. Ndio maana baadhi ya viongozi ambao ni madikteta barani Afrika wamedumu madarakani muda mrefu kwa sababu tu ya kulinda maslahi ya watu wengine, lakini vivyo hivyo mwisho wa siku vifo vyao vimekuwa ni vifo vyenye utata mkubwa sana. Ali Bongo anaongea anaongea Ali Bongo, nimemsikiliza anaongea kwa huruma sana ule mzee wa watu. Nimemsikiliza Ali Bongo anaongea kwa huruma sana. Anaongea huku anatetemeka, analalamika, ana mbwela mbwela, ana haha. Ali Bongo ana haha kwa sababu anasema kwamba yeye ametiwa kizuizini, hajui hata kinachoendelea. Hajui hata kinachoendelea, ametiwa kizuizini na hajui hata kinachoendelea. Amezungumza Ali Bongo, mtoto wa Omar Bongo, ambao ameongoza nchi ya Gabon kwa miaka 53, lakini bado asilimia 33 ya Gabon wananchi wake wote ni maskini. Maskini. Amezungumza kwamba hajui kinachoendelea, ametiwa kizuizini, na amesema kwamba hajui mke wake alipo. Hajui mke wake alipo. Na hajui mtoto wake wa kiume pia alipo. Inasemekana mtoto wake wa kiume amefunguliwa kesi ya uhaini. Sasa hatuna uhakika. Naye ametiwa kizuizini. Mke hajui alipo, mtoto wake hajui alipo, familia yake kwa ujumla hajui ilipo. Yeye mwenyewe amekamatwa, ametiwa kizuizini, hajui alipo. Amejirekodi mzee wetu huyu Ali Bongo. Wanaendekeza sana uchu na uchungu wa madaraka. Shida kubwa Afrika hatuendelei kwa sababu tunaendekeza sana uchu na uchungu wa madaraka. Umeongoza nchi miaka 10, miaka 50, wewe na familia yako inatosha, hata miaka 20 inatosha. Wape watu wengine. Wape watu wengine. Lakini pia sio tu kwamba watu okay basi kaa muda mrefu basi kama madaraka, lakini leta maendeleo yenye tija kwa wananchi wako. Huleti. Mnamiliki magari ya kifahari, mnamiliki majumba ya kifahari, mnamiliki maakaunti huko nje ya nchi, mnashinda Ulaya. Sasa unataka nini? Unataka nini kama kiongozi? Unataka wakufanye nini? Mzamzaa wa mbuzi basi mtoto alimpanda mama. Mzamzaa wa mbuzi basi mtoto alimpanda mama. Mdogo mdogo mkojo mdogo mdogo basi mara nyingi ndo unaoloanisha chupi. Sasa Ali Bongo ameomba dunia imsaidie. Kwenye klipu fupi ya kama dakika moja dakika mbili, mzee Ali Bongo ameomba dunia basi ikapate kumsaidia yaweze kurejea madarakani.
Ameomba dunia imsaidie ili aweze kuwa salama zaidi, kwa sababu pale alipo ana hali mbaya sio kawaida. Pale alipo ana hali mbaya sio kawaida. Ameomba dunia imsaidie, sababu ajui mtoto wake alipo, na hajui mke wake pia alipo, na hajui nini kinachoendelea huko duniani. Ameomba dunia imsaidie. Mzee Ali Bongo anaumwa ule mzee na wasiwasi, mwisho wa siku anakuja kufia. Yani hapa, yani kama mtu ambaye ana hali mbaya ni yule mzee Ali Bongo anaumwa. Lakini pia ukishagundua unaumwa, mambo ya uongozi unaachana nayo tu. Yani kabidhi uongozi kwa amani kabisa. Sasa shida ni kwamba wameiba nchi muda mrefu, wamefilisi nchi muda mrefu, sasa wanakuwa na mambo, yani sasa hali inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mzee Ali Bongo anahitaji msaada. Sasa hatujui kwa sababu China pia ameonya kwamba mzee Ali Bongo aangaliwe asije akaguswa na nini. Lakini pia Umoja wa Ulaya unakaa kikao kwa sababu Afrika Kati ndio hiyo imepotea. Guinea Conakry ndio hiyo imepotea. Mapinduzi. Mali ndio hiyo imepotea. Mapinduzi. Burkina Faso ndio hiyo imepotea. Mapinduzi. Niger ndio hiyo imepotea. Mapinduzi. Sasa Gabon ndio hiyo imepotea. Mapinduzi. Sasa wanasema wazungu kwamba katika ukanda wa Afrika Magharibi wanasema hali sio shwari. Hali sio shwari Afrika Magharibi, usalama ni mdogo sana. Hivyo Umoja wa Ulaya wanakaa kikao kujadili namna gani sasa wanaweza kutatua tatizo. Ufaransa anazidi kupoteza. Sidhani kama wazungu kwa jinsi walivyo wataendelea kuvumana mapinduzi. Na niwaambia juzi kwamba mapinduzi, nimwambia Mwakilembe tutegemee mapinduzi mengine. Niliongea hapa hapa. Tutegemee mapinduzi mengine. Mapinduzi ya tabia ya kusambaa. Tutegemeeni mapinduzi mengine. Umaskini mbaya sana. Viongozi wetu waache kujilimbikizia mali. Waache favoritism, waache nepotism, waache corruptimania, waache kleptomania, waache hayo mambo ya ajabu ajabu, waache. Mwisho wa siku inakuja kuwa fedheha. Inakuja kuwa fedheha, inakuja kuwa aibu kubwa. Hizi mali ni za Waafrika. Hizi mali, rasilimali hizi ni za kwetu wote. Kwa nini wanufaike watu wachache? Kwa nini wanufaike watu wachache? Ndio shida inaanzia hapo. Sasa mzee Ali Bongo amelalamika ya kwamba ana hali mbaya, afya yake sio nzuri sana, ajui familia yake ilipo, ajui alipo. Kwa hiyo mwenyewe pia anaomba msaada kwa marafiki zake wote, marafiki wa Ali Bongo popote pale mlipo duniani. Mzee Ali Bongo ameomba msaada, mkamsaidie, amekwama, ana hali mbaya sana. Mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, taarifa na maarifa ili watu kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Huenda hata wewe mwenyewe pia hamna anayefurahia sana mapinduzi, lakini sasa wakati mwingine unakuta inabidi watu wafanye hivyo kwa sababu tunakuta sasa haiwezekani Afrika nchi tajiri kabisa, lakini wanaonufaika ni wachache, wanaonufaika wageni, wenyeji wanaishi maisha magumu. Mwisho wa siku kupelekea kwa coup d'etat kutokea bana Afrika. Tunarudi kule kule mwaka 1960. Coup d'etat was frequent as breakfast in most of African countries. Alizungumza Patrice Otieno Lumumba kutoka Kenya kwamba coup d'etat in 1960s, 1980s and 1990s was frequent as breakfast in most of African countries due to the unequal distribution of resources and obligations. Hii ni mambo mwisho wa siku inaleta shida. Lazima tuwe makini kama Waafrika. Kifupi ni hayo. Yangu mimi ni hayo. Ya Mungu ni mengi, ya kuku basi yake ni manyoya. Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Amani amani kama mbinguni.